Tukaenda tukafika tukakuta pikipiki pale, wakanishikilia huku kwa sababu sasa sina uwezo sasa wa kukaa pale. Kwa mmoja akashikilia huku, tukasafiri mpaka tukafika hospitali moja inaitwa Mesa. Ile ni zahanati.
Na hapo ni ugenini huko.
Ni ugenini, zahanati. Na ilipofika kwenye ile zahanati, kitu cha kwanza kabisa, ile zahanati ilikuwa na wodi ya wazazi. Haikuwa na wodi ya kulaza wagonjwa wa kawaida.
Ni wazazi pekee.
Wazazi pekee. Tunafanyaje? Cha kwanza walichokifanya madaktari, kwa sababu mara nyingi wenzetu akishamuona mgeni, mgeni kwa kile tunaita stranger. Yaani stranger ni mgeni wa kutoka nchi fulani. Wanajua hapa kuna hela. Unaona? Kwa hiyo walipoona kwamba mimi ni stranger, wakajua kwamba hapa pana hela, tusiachie huu mzigo ukatoka. Walichokifanya ni nini? Ni kusema kwamba si hatutoe referral bila kiasi fulani cha pesa.
Referral ni
Referral tuseme kwamba kibali cha kukutoa hapa na kukupeleka sehemu nyingine, au ruksa ya kwenda hospitali nyingine ili ukapokelewe.
kibali, okay. Kama rufaa.
Yes. Tunaita rufaa. Ya rufaa kwa lugha ya Kiswahili ni rufaa. Kwa hiyo ile rufaa ikawa imekataliwa. Kwa kabidi sasa mimi nitaenda kulazwa wapi wakati wana wodi ya wazazi? Ikaonekana kuna chumba cha mochwari ambacho kile chumba hakina mwili wa hakina maiti mle, miili mle. Kwa sasa kwamba mimi nikalazwa kwenye kile chumba. Wakanipelekea kitanda.
Kwamba ukalazwa mochwari sasa.
Nikalazwa mochwari sasa. Nikapelekwa kitanda mle. Kwa nini nilijua kwamba hii ni mochwari? Mochwari za zamani ambazo hazina jogofu zinakuwa zimetobolewa matundu chini, kama unakumbuka. Chini. Tena nyingi tu za zahanati ukienda unakuta chini kuna matobo, na hiyo inafanya kwa nini? Kuingiza ile hewa. Ile hewa ili maiti isiweze kuharibika kwa haraka. Kwa sasa nilipofika pale kaangalia kwanza yale mandhari tu nilipoyaona, kajua hapa niko mochwari. Lakini yote hayo nilipoanza kuyapitia, nikajua kwamba ipo siku nitakuja nitoe historia ya maisha yangu nikiwa mzima wa afya.
Ulikuwa na imani bado.
Nilikuwa na imani hiyo kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu atanijalia, pamoja na madaktari atawapa uwezo, atanitibu, nitapona na nitatembea. Na katika kutembea, nikikaa na rafiki zangu, vijana wenzangu, nitawaambia jamani, mimi nilipataga ajali bwana. Baada ya kupata ile ajali nikapelekwa mochwari, nikafanywa hivi na hivi. Kwa mimi nilikuwa kama vile, yani hata hayo nayopitia sikuogopa. Bali nilijenga nikijua kwamba ipo siku hii itakuja kuwa historia ya maisha yangu. Baada ya siku ya tatu, rafiki yangu mmoja anaitwa Kamala, Ronaldo Kamala, ni Msenegali, mtu wa magharibi kule, akaja. Baada ya kuja, alipopewa taarifa kwanza akaja. Baada ya kuja akaja paka pale zahanati, akaja kuniangalia, na baada ya kuja kuniangalia aliumia sana. Aliumia, na baada ya hapo akatoa pesa. Baada ya kutoa pesa, ikatafutwa tena pikipiki. Sasa uwezo tena wa kupanda pikipiki haupo.
Kabla hatujaenda mbele, ulikuwa umelazwa mochwari. Kulikuwa na mtu yote wa karibu labda kukutembelea kupata chakula na mazingira mengine?
Hapana. Na wala sikuwa na uwezo wa kula chakula.
Ulikaa muda gani?
Siku tatu
Siku 3. Na hapo hukula wala hukunywa.
sikuwa na uwezo wa kunywa chakula. Nakumbuka nililetewa kuna apple cream juice za South Africa, yale makopo makubwa yale, lita moja yale. Nilikuwa nikinywa tu kidogo tumbo linajaa, kwa sababu nilikuwa sijawekewa mpira wa mkojo. Kwa hiyo mkojo hautoki tena. Sijui kama unanielewa hapo kwamba mkojo hautoki. Kwa hiyo kibofu kimejaa, kibofu kinapojaa basi na tumbo linakuwa limejaa. Kwa hiyo sioni njaa isipokuwa naona kiu. Nakumbuka nilikuwa na vumba moja na hiyo juisi, na nilikuwa na glucose biskuti, kuna biskuti fulani zinaitwa glucose kule. Nilikuwa na kibunde kimoja chenye biskuti 12 kile. Kwa sasa kile ukichukua ukimega biskuti moja hivi, halafu ukachukua na ile juisi ukabunda mara mbili mara tatu, tumbo linafura tena, kwa sababu mkojo hautoki ndani ya siku tatu. Namshukuru Mungu. Ikabidi sasa pale tena mimi nibebwe kwenye Pikipiki, uwezekano tena haupo. Kiuno kinauma. Yaani sasa hapo, yani nawaambia ni bora tu aniache kwenye hicho hicho kitanda kule mochwari kuliko kunienda kunipeleka kwenye matibabu. Kwa maana tayari mwili umezoea sasa kulala muda wote. Lakini namshukuru Mungu, hawakuwa ndugu zangu, ila walinipambania na maumivu yangu na kilio changu, wakanitoa pale, wakaenda kunipakia kwenye gari mesa no na njua. Baada ya kufika pale na njua, nikapelekwa kwenye gari nikapelekwa Mitoro. Kufika Mitoro nilikaa kama masaa 3 hivi, nikapelekwa Pemba. Baada ya kufikishwa Pemba, nikaekewa mpira wa mkojo.
Pemba ya huku ama
Hapana. Pemba ni mkoa wa Pemba, Cabo Delgado, ambako iko Mozambiki kule kule. Kwa nikawekewa ule mpira wa mkojo, ulipotoka ule mkojo, ulipotoka ule mkojo, tumbo lote likaisha. Halafu na mimi nikajiona mwili mwepesi. Yaani mpaka nilitamani kuinuka nitembee. Yaani baada ya kuona kama mwili wangu mbona umekuwa mwepesi namna hii. Unaona? Nakumbuka mpaka nililetewa tena juice, sikula chakula ila nililetewa tu juice tena hizi hizi. Maana kule watu wa kule wanapenda sana hizi, kule wana juice wanaita sumu. Hizi juice za South Africa. Nikatoa tena kopo jingine nikalinywa lote kwa sababu mkojo unatoka kwa kasi ajabu. Nikafanywa x-ray pale. Nikaonekana sina tatizo. Sasa palikuwepo na Mtanzania mmoja ambaye ndo alikabidhiwa mimi kunisaidia, na walimpa pesa pia ambazo Watanzania walichanga. Ile bwana, zile pesa bwana, akiangalia hali yangu akajua jamaa na atakufa tu huyo. Kwa nini nichezee pesa? Akaondoka. Kwa nikawa nimebaki peke yangu na ni ndani ya nchi ya ugenini. Na ndani ya nchi ya ugenini daktari anaongea Kireno. Hakuna anayeongea Kiingereza. Lakini namshukuru Mungu kwamba na mimi Kireno tayari nilikuwa nakijua. Kwa hiyo hakikunipa shida sana. Hilo namshukuru Mungu. Kwa hiyo nilikuwa napambana nao. Na ni kitu ambacho kilinisaidia zaidi kwa sababu ilifika stage nikaona sasa hapa ili nipate huduma inabidi niwe Mozambiki, nisiwe Mtanzania. Kwa sababu kule Mozambiki wanatibiwa matibabu bure. Isipokuwa Sirenjeru ndo nalipia matibabu. Kwa nikaona sasa na mimi hapa acha niwe Mozambiki. Kweli bwana. Ikawa pale ni Kireno. Baada ya siku 3 nikatolewa. Naitwa Adam John. Ndugu zangu, mimi nahitaji msaada wenu wa hali na mali kwa kuweza kunisaidia ili niweze kupata mahitaji mbalimbali. Kama unavyoiona hivi hali yangu niliyokuwa nayo, hali yangu ni mbaya. Hali yangu ya mazingira ni mbaya sana, na hivi vitu vyote vinahitaji pesa ili niweze mimi kuendelea kuishi, na uwezo sina wa kuweza kuvipata. Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu ambao mnanitazama na kunisikiliza wakati kama huu, ndugu zangu, naombeni msaada wenu muweze kunisaidia. Naombeni sana sana media mbalimbali zinazotangaza, media mbalimbali, naombeni sana msaada wenu, naombeni sana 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 msaada wenu ndugu zangu, wa chochote ambacho Mungu atakachowajalieni ili niweze kununua Pampers kama unavyoona hapa, niweze kununua colostomy bag kama unavyoiona hapa, niweze kununua mipira kama unavyoona hapa, niweze kununua hii kaseta kama unavyoona, niweze kununua chakula, niweze kulipia kodi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji ndugu zangu muweze kunisaidia kwa hali na mali, na hakika na imani kabisa kwamba Mungu atawabariki sana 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 ndugu zangu. Namba zangu za simu ni 0713146137. Hiyo ni Tigo. Namba nyingine ni 0766669866. Hiyo ni M-Pesa Voda. Zote jina inatoka Adam Damson Nsekule. Mungu awabariki sana.